Ya Nandi na amezungumzia, nadhani hoteli inaitwa hoteli ya Hustler, na kuna hazina ya Hustler ambayo tunatarajia kwamba itazinduliwa mwezi Disemba. Je, nyinyi mna matarajio gani kuhusiana na fedha hizi? Mnaona kama zitawasaidia? Ni mojawapo ya hazina ambazo mnazingojea ili kuweza kupanua biashara zenu, Rosemary?
Personally, naingoja na hoping that itakuja na tutasaidika, especially wenye wako kwenye biashara, hata wale wanataka kuanza, because kuna watu wako na ideas lakini hawana capital, ile capital ya kuanza. Na instead ya kuanza kwenye loans, because sometimes ukianza biashara na loan haisi, mimi personally sioni kama ni itakuwa kama loan.
Lakini Hustler Fund pia ni kama loan.
Maybe the returns, the interest itakuwa ndogo, maybe kulipa itakuwa rahisi. So I personally naingoja na hope the interest itakuwa favorable. Yeah, so that at least unaweza endeleza biashara na pia usifeel ni kama uko na huu mkopo ambao unakushika, lazima ulipe. But kama interest inakufavor, then why not?
Ana.
Vile Rosemary amesema, hiyo pesa ya Hustler tunaingoja, sababu sisi ni, they call us small business, so like tunataka pia kukua hizo kampuni kubwa kubwa, na tunaonelea hiyo pesa ikireleasiwa itatusaidia pia. Na vile amesema, kuna mtu hapo nje mwenye ako na idea. Kuna marafiki zangu wengine unasikia mtu ako na idea nzuri sana, lakini hiyo pesa hana. So hiyo Hustler Fund kwanza sisi kwa mayouth, I think itatusaidia sana.
Lakini nyote watatu mlisema mpendi mikopo. Mlianza na zile pesa ambazo mko nazo.
Ah, wacha nikwambie Mashirima, mkopo ukianza biashara, mkopo ni mbaya kwa sababu unajua biashara it's a risk you are taking.
Inalingana.
Unaweza pata profits ama unaweza pata hasara. Lakini once your business is growing, like right now nangoja hiyo Hustler Fund nikipata, cause kuna zile mashini nataka kununua, ni pesa niko nayo ni kidogo, but nikiweza pata hiyo, cause right now na nimeproject biashara yangu, najua hii mwezi from this month to this month mwezi biashara iko poa, inarudi chini, so na najua mapato yangu itakuwaje. Kwa hivyo naweza chukua huo mkopo cause najua nitalipa. Lakini ukianza biashara ujui itapick ama itaanguka, uanze na loan, watakuja wabebe vitu zako zote. But kwa sasa biashara imeshika kidogo, tunahitaji hiyo loan kwa mpigo. Mi kiweza kuja hata kesho nitachukua, kwa sababu kuna zile mashine nataka kununua, ni pesa tu sina.
Pesa tu ndio zimekukosea. Aha. Rosemary, ulikuwa unakubali sana.
Because pia mimi kuna zile specific ice cream machines nataka kununua. The first, they'll make my work easier. Number two, itakuwa consistent. There's something that is called consistency in the ice cream business. You can't have your consistency wrong. Clients know there is a type of client wanataka smooth na sio very creamy. Kuna wengine wanataka vice versa. So ukiwa na machine ambazo zinaweza determine hiyo consistency, you can make smooth and not so creamy and the vice versa. So yeah, mimi hata pia mimi kesho kama tunaenda kuchukua Hustler Fund.
Tupate. Alafu kitu ingine, kama ni Hustler Fund ikitoka kwa government, tuko sure the percentage, interest percentage itakuwa chini. Cause jana nilikuwa nimeona KCB na nipatia notice like wame increase their interest rates for loan, but for the government I think it will be a little bit lower and favorable for us.
Yeah.
Yeah.
Na mara kwa mara unapata kuna warsha zinazoandaliwa za wanawake kwenye